Habari ya mapenzi ni kama sumaku zinavyovutana.
Pokea hii zawadi yangu ndogo kwa leo.
Umekubali tena tukapime HIV?
Umeuonaje mtambo wangu?
Mume wangu, umepata jimbo jipya nini? Mbona leo una furaha sana?
Kwa unatafuta kasoro kwenye ndoa yako.
Yaani mimi nisipokuoa nilaniwe na Mungu na malaika wake wote.
Nje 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 ndoa, nje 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 ndoa.
Shelaiza, tatizo lenu wanaume nyinyi ni waongo. Hivi kuna neno gani jipya tofauti na nakupenda ambalo utaniambia hapa niweze kukuelewa?
Najua siwezi kuwa mwanaume wa kwanza kuambia nakupenda, lakini Maki, hujui ni kiasi gani tu nilivyokuwa mwanaume wa tofauti. Hebu nipe nafasi ndogo uone kiasi gani nilivyokuwa mwanaume wa tofauti licha ya umri wangu.
Wewe una utofauti gani? Yaani kuna neno gani special ambalo leo hii utaniambia Shelaiza mimi nikakuamini?
Mimi sipo kwa niaba ya kuambia maneno mazuri, kwa sababu kila kukicha maneno mazuri yanaundwa mapya. Mimi nahitaji kukuonyesha upendo, ndio tofauti wangu, kwa sababu hata kwenye maisha gari bovu linavutwa na gari nzima. Na mimi nahitaji mtu anonizidi mawazo, kwa sababu hekima na busara ndio thamani ya kila kitu kwenye upendo.
Sikiliza nikwambie Shelaiza. Kwa umri wangu huu nilionao, walishakuja wanaume wengi sana na waliniambia maneno tofauti tofauti. Niliwakubalia. Walipotimiza haja zao, sikuwaona tena. Kwa hiyo sijui yani unataka kuniambia neno gani ambalo linaweza likanishawishi na kuamini hayo maneno yako.
Kusema kweli, nimeumizwa sana kwenye mapenzi. Nimekuwa mwaminifu mno, kila anayempa moyo wangu na kumpa thamani ya upendo wangu hajawahi kunilipa kile ambacho natarajia. Isitoshe umri unakwenda, nimechoka kukaa peke yangu. Yaani kama ukinipa nafasi ya kuwa mtu wa karibu yangu, nahisi kama nitaianza dunia mpya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haupo kwenye mahusiano.
Maki, haki ya Mungu mimi sina mwanamke kabisa. Huwezi amini, kila nilijaribu kumpa moyo wangu alinipa kile ambacho sikutarajia kabisa.
Kwa hiyo Shelaiza, unamaanisha kwamba unataka kunioa?
Maki, hiyo ndo nafasi ninayohitaji. Yaani kama ukiniruhusu nikawa mume wako, I swear nitatimiza malengo ya kile ambacho naona naweza kutimiza nikiwa na wewe.
Shelaiza, mimi naogopa sana. Unajua maisha yamebadilika sana. Yaani wanaume wameshaniumiza. Nimeumia mimi Shelaiza. Ndio maana sasa hivi nahitaji nipate mwanaume ambaye naweza nikakaa naye, tukapanga malengo na tukafanya maisha. Sipendi wanaume wababaishaji.
Maki, sio wewe tu, hata mimi watoto wa 2000 washaninyanyasa sana. Ndio maana nimejitosa kuja kwako. Na imani kabisa una hekima na unafahamu nini maana ya maisha.
Sasa kama kweli Shelaiza unanihakikishia kwamba unanipenda na utanioa, mimi nikuruhusu tu nianzishe safari na wewe.
Kweli itakuwa bahati kama nikipata nafasi yako.
Basi naamini wote tumepitia mapito yanayofanana. Wewe umeumizwa na mimi nimeumizwa pia, hivyo hatutaumizana. Kama ni kweli unayosema, sitakuwa na kipingamizi katika hilo.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Pokea hii zawadi yangu ndogo kwa leo. Nakupenda sana.
Asante, nimepokea. Natamani liua likawe mwanzo mzuri wa mapenzi yetu.
Kabisa.
Sawa, ngoja mimi nikuache. Acha niondoke na furaha yangu. Asante.
Oh, asante Mungu. Leo hii Makimimi nimepata mwanaume mkweli ambaye ana nia ya dhati ya kunioa. Oh Mungu, asante. Asante Mungu wangu. Kweli Mungu amtupi mja wake. Oh.
Mama, mi namhisi mume wangu anatoka na mfanyakazi mwenzake, kwa sababu kuna ukaribu ambao ninauona na mfanyakazi mwenzake. Kwa hiyo nahisi kabisa kwamba anatoka naye.
Unahisi
Ndiyo mama.
kwa unatafuta kasoro kwenye ndoa yako eh? Hivi unahisi una uhakika gani kama huyo mumeo anatoka na huyo mwanamke hmm? Kwani kama unakosea? Kiustaarabu tu mwanangu, kaa na mumeo, ongea naye, kama anaweza kuoa mke wa pili aoe.
Mke wa pili?
Eh,
Mama, mi kwangu haiwezekani.
haiwezekani nini? Mwanaume ana uwezo wa kuoa hata wanawake watatu, ili mradi tu anaweza kuwatimizia haja zao wote.
Mi mama, siwezi kubali hilo swala la kuongeza mke wa pili.
Kwa hiyo mwanangu, unahisi mumeo anatoka nje ya ndoa,
Ndiyo.
kwa hiyo na wewe sasa unataka kutoka nje ya ndoa. Mwanangu, ndoa mbaya upo nayo, lakini ikikuponyoka hiyo utauona umuhimu wake. Sawa mwanangu, kinachotakiwa kaa chini na mumeo, uzungumze naye kwenye tatizo lolote, mrekebishe. Achana na mambo ya zana, acha kabisa kuhisihisi, acha kabisa habari ya kuhisihisi. Hebu tulia kwenye ndoa yako, mpende mumeo, mheshimu. Sitaki mambo ya kuhisihisi mimi. Ulivyotoka ulimwaga mumeo au umeondoka tu? Yeye atajuaje kama umekuja huku? Haya, hebu niambie, na yeye akikuhisi umeenda kwa mwanaume hmm? Umeona hisia zinavyoanza eh? Umeona? Acha, acha kabisa.
Elegance kitoko, elegance kitoko avec accident e comienzo pananzela nzela. Lokola loso na mukeba.
Mtu ya Kongo, mtu ya Kongo.
No vile no iko na imbaga no naambia mtu yangu ah.
Mtu ya Kongo.
Kongo ni sehemu ya starehe, ndo naimba manyimbo nafurahia, naimbia mwasi kitoko watu wanaokupendaga.
Kweli kabisa, kweli.
Hata nyie mkoko na watu wenu wanaimbaga. Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi. Ndo mimi natoka, lakini
Asikilize kidogo sasa ndugu yangu. Unajua mimi na shida kidogo, hata kunisaidie. Mimi kuna mtu nimempata. Nilikuwa nasaidia uniazime geto kidogo mara moja tu, hata lile la nyuma lile.
unakuja na mkeo ndo ulioaga, uniambia ulioaga.
Hapana, sio mke wangu. Sinajua tena vijana nimepata.
Ah, ndo Marekani iko imekataza ERV, inaitwaje ERV?
Nataka kidogo.
Ndo hakunaga huko, utakufa.
Kaka, leo tu mara moja tu leo.
Ndo umempata mwasi kitoko. Kwa nini usipeleke mwasi kitoko ndo kugesti huko? Nakupendaga sana gesti ya bie ikoko kule mjini.
Ndugu yangu, unajua kuna umri mwanamke akifikia, huwezi kumpeleka guest. Lazima aje nyumbani apaone, hata kama ni pa kawaida. Huwezi jua ameshangaza tena.
Sasa ndo iko na geto ile ile mbovu mbovu, naikumbuka geto ile.
Sawa.
Lakini ndo ya kufanyia usafi.
Bro, sikia, mimi lile geto nasafisha. Mimi nitakata godoro chini.
Ndo katoa utitiri pale.
Haina shida. Basi sawa.
Ndo vile ndo mimi na
Basi sawa. Shukrani sana. Shukrani sana.
na papa Musofe. Papa Musofe Mukongo.
Karibu swali kwetu.
Nimefurahi. Pazuri.
Pazuri wapi, shida tu. Najitafuta ndo maana. Unajua tena.
Hata hivyo umejitahidi, si haba.
Unajua sikutarajia kabisa kama utakuwa mpesi wa kufika kwangu kiasi hiki. Kweli nimeamini umependa.
Shelaiza bwana. Mimi na wewe ni wamoja. Sasa naachaje kufanya kitu ambacho unakitaka? Lazima nije.
Ah, asante, nafurahi kusikia hivyo.
Hata hivyo mimi si mkaaji, kwa sababu natakiwa niwahi ofisini. Mimi labda nikuache.
Sawa. Muda mwingi sipati nafasi ya kuwa karibu yako kwa sababu unakuwa busy sana. So nilitarajia kwamba tutakuwa na muda mrefu wa kuzungumza mengi leo.
Shelaiza, mimi na wewe tutakuwa na muda mrefu sana wa kukaa na kuzungumza. Yaani mpaka mwenyewe utachoka kukaa na mimi. Na sijui kama utachoka.
Kwa nini tuchokane? Hatuwezi kuchokana. Lakini baby, kusema kweli mimi nina kiu sana.
Sasa una kiu jamani, na wakati uko kwako. Ukachukue maji unywe.
So hivyo bana. Mimi nataka.
Lakini Shelaiza, mimi na wewe tulishakubaliana kwamba hatuwezi tukafanya kitu chochote mpaka tufunge ndoa. Mbona leo hii jamani unakiuka makubaliano yetu?
No baby, sio nakiuka. Lakini jua mimi ni mwanaume, alafu nakula na shiba. Baby, hata gari wanamwaga oil. Sema mimi binadamu.
Yaani kiukweli hapana.
Bana.
Shelaiza, tulishakubaliana. Hapana, hebu nisikilize basi. Mimi na wewe tulishakubaliana. Na ukanihakikishia kabisa, ukaniambia kwamba hatuwezi tukafanya chochote mpaka tuingie kwenye ndoa.
Baby,
Sasa leo unafanya nini jamani? Mbona unataka kunirudisha kule nilipotoka? Shelaiza, nilishakuelezea hali halisi ya kwangu. Nilishakwambia jinsi gani nilivyoumia mimi. Unataka niumie tena?
unanifanya niwe na maswali mengi. Ina maana kuna mtu mwingine ambaye anakutimizia haja zako, si ndio? Unipendi kumbe, si ndio? Sasa mbona hujaniambia mapema kama unipendi? Kama huwezi kutimiza haja zangu, unaanzaje kusema kwamba unanipenda?
Sasa Shelaiza, yote hayo yanatoka wapi? Mimi nakupenda. Lakini ni vile tu sitaki yani anikute yale nilikuta mwanzo.
No. Mai, sikia. Hawezi kukuta bana. Wewe unajua jinsi gani ninavyokuwa najisikia nikiwa nawe. Mtazame basi.
Mimi mwenyewe pia najisikia hivyo hivyo, lakini lazima tu tujikaze.
Baby, unahitaji kaza mpaka lini? Mimi naye ni mwili mmoja. Mai. Baby. Twende basi. Kidogo tu.
Shelaiza, usinifanyie hivyo bwana.
Bana, baby, bana. Basi kwa leo tu, afu baada ya leo nasubiri mpaka ndoa.
Shelaiza, ukishafanya tu hivyo mimi utaniacha.
Kumbe ndicho nachofia hicho. Maki. Hivi unajua kwa nini nilikwambia mimi ni mwanaume tofauti sana? Ni kwa sababu mimi nina hofu ya Mungu. Alafu Maki, mimi naitaka ndoa tofauti na wewe unavyofikiria. Natamani iwe hata kesho.
Shelaiza, nakupa mwili wangu, lakini usiponioa Shelaiza, ulaniwe.
Sawa? Yaani mimi nisipokuwa wewe, nilaniwe na sio na Mungu tu, pamoja na malaika wake. Alafu Maki, mimi naitaka ndoa tofauti na unavyofikiria. Naitaka hata kesho. Ila kwa sababu ndoa ni mchakato wa muda mrefu. Siwezi kuvumilia mama. Naomba kidogo tu. Sasa mimi tujikaze maana wakati mimi nawe ni mwili mmoja. Wakati mwingine usisubiri mboga hivi ndio uonje chumvi. Unaweza kuonja wakati ule ule ndio unaweka. Sio, unanielewa? Tujuane, tuzoeane. Unajua migogoro mingi kwenye ndoa inatokea kwa sababu watu hawataki kujuana mapema. Usije ukaanza kulalamika baadaye, mume wangu anakibamia. No my. Unajua tukizoeana mapema kwenye ndoa itakuwa ni swala tu la kusema ongeza hiki, punguza hiki.
Shelaiza, nakupa mwili wangu, lakini usiponioa ulaniwe.
Sawa. Nilaniwe kabisa Maki. Yaani mimi nisipokuoa nilaniwe na Mungu na malaika wake wote. Twende basi chumbani. Twende basi Maki.
Bwana, mimi naondoka bwana. Wewe unajua nini Shelaiza? Ulivyosema vile ulikuwa sahihi. Ni lazima tutesti mitambo kabla.
Ehe, umeuonaje mtambo wangu?
Ni zaidi ya mtambo wa bomu la nyuklia. Muda wote unakulipukia.
Asante kama ni kweli.
Yaani kwa raha ulizonipa nawaza hao wanawake waliokukimbia walikuwa wanakosa nini kwako?
Ah, siwezi kujua. Si unajua wanawake kuna wakati wanakuwa hawajui kitu gani wanachokitafuta.
Ila Shelaiza, nimekupa mwili wangu, naomba ufanye kile ulichoniahidi, na mimi naahidi nitakufanyia mambo mengi na makubwa. Sema nini? Mimi nimeangalia mazingira unayoishi, nimepata wazo. Hivi unaweza ukafanya biashara gani? Na nikupe mtaji kiasi gani? Kwa sababu suni tunaenda kwa mke na mume, na katika familia kuna mambo mengi, tunaweza tukaja kupata watoto. Hivyo nataka uje usimame kama baba, tuweze kuwalea watoto wetu vizuri. Kwa hiyo mimi nikuachie kazi hapa, au kama unaweza kuniambia sasa hivi nikupe kiasi gani cha pesa ili uweze kuanzisha biashara.
Baby, mimi sina tamaa kabisa yani. Hata nikipata milioni 5 inatosha kuanzisha biashara ndogo.
Shelaiza bwana, sasa milioni 5 inatosha nini? Mimi nakuongeza 5 nyingine,
Wow.
nitakupa milioni 10.
Kweli baby.
Ndio.
Asante.
Asante pia mimi.
Ah, nenda kazini usichelewe.
Kwanza leo Ijumaa, hamna hata kazi nyingi, ni bora tu siku yangu leo nimalizie hapa.
We, uko serious? Sawa. Hawa ndo wanawake tunaowataka. Yaani ukipata wanawake kama wa 10 tu, Tanzania ya viwanda lazima ipatikane. Yaani unamwomba 5, mama anakuongeza 5. Ah. Baby, mbona kakinyonge jamani? Mke wangu.
Niko poa. Napata upepo kwa mzuri.
Ah, sawa, na mimi ndo nishakuja hivyo.
Mume wangu, umepata jimbo jipya nini? Mbona leo una furaha sana?
Jamani. Ina maana mimi ni mara ya kiasi hiki kwamba nikipata mwanamke nje nikifurahi fulana ileta mpaka nyumbani.
Nakujua, ndio maana nakwambia hivyo.
Amna mke wangu, mimi nishatubu. Sitaki kabisa hayo mambo. Sema na michongo yangu tu hapa. Huwezi amini nina dili la milioni 10.
Milioni 10.
Hey. Yaani nakuahidi mke wangu, kama hili dili likitiki, hey, Kwanza nakupiga surprise. Siku hiyo hamna kula nyumbani, ni kidimbwi tu.
Nitaamini mpaka pale nitakavyoziona.
Na mimi ndo maana nasali naomba dua dili litiki. Yaani asitokee mchawi wote kuingilia dili langu litiki. Yaani nakupa wiki hizi.
Tatu.
Mwezi hauishi.
Niambie mume wangu.
Oh. Amini asikwambie.
Kweli?
Kweli kabisa. Yaani ukiona nimekuja na kitu kipi ambacho hujatarajia basi ujue dili limetiki. Kwanza mke wangu, yani dili likitiki na kufanyia bonge la shopping. Na kutoa out kidogo na kupeleka kidimbwi. Ukale makange kidogo. Unajua wakati mwingine utoke na mkeo mkale chakula ambacho hajapika yeye, si unajua tena.
Ah, mimi naisubiri milioni 10.
Kweli sio tani unajua. Kweli kabisa kwamba dili
Mpaka nizione.
umepika nini huko?
Ugali. Ugali. Hey, jamani Maki.
Mage wewe.
Poa, ila we Maki mbaya.
Mimi tena wewe.
Yaani tunakaa mtaa mmoja my dear, lakini hutaki kuja kwangu.
Shoga yangu wewe ulikuja? Kwa sababu niambie hivyo wewe umekuja nyumbani kwangu. Ila ukubwa jalala nayapokea. Lakini kesho mapema mpaka chakula cha mchana nitakuja kula nyumbani kwako.
Kweli?
Ndio.
Tamwambia na shemeji yako kesho asitoke. Akusubiri ili umjue.
Kabisa kabisa. Kiukweli nitafurahi sana nje nimfahamu shemeji yangu. Kwa sababu inawezekana tunapishana njiani hatufahamiani.
Okay, kama utakuja kesho itakuwa vizuri zaidi, maana shemeji yako kesho atakuwa nyumbani ili mfahamiane.
Hata usijali.
Sawa. Mwenzangu saizi vipi? Shemu shapata?
Wewe tena. Unataka umbea wote niumalizie hapa hapa njiani. Na kazi nimekwambia kesho mapema niko nyumbani kwako. Kiukweli nashukuru nimempata shemeji yako ambaye najua kabisa sasa hivi nitakuwa naye kwenye malengo. Si unajua shoga yako alivyokuwa nalialia na mapenzi. Lakini huyu wa sasa hivi naamini atanifuta machozi. Kwa sababu ndio tuko kwenye mkakati wa kufunga ndoa.
Huyo shemu sasa hivi katulia au ndo kama wale wa zamani?
Kwa kweli nashukuru. Huyu wa sasa hivi hivi anavyoonekana, anaonekana ni kijana mstaarabu, muelewa, ambaye naweza nikakaa naye nikapanga naye vitu na vikanyooka.
Sawa.
Haya bwana, tutakuja kuongea mengi kesho.
Sawa, salimia.
Haya, mimi ngoja nifike hapo nikatengeneze nywele zangu.
Ah, poa.
Haya.
Aya.
Ndoa. Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manung'uniko, mateso, chuki, usaliti, leo kesho, huku mume anachepuka na kule mke anachiti,